Mbele yenu ni viongozi wa Geita Gold akiwepo mwalimu msaidizi Mathias Wandiba pamoja na mchezaji Geoffrey Manyasi. Wako tayari kuzungumza na wanahabari pamoja na wapenzi wa NBC popote pale walipo Tanzania kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young African Sports Club. Mwalimu atazungumza kiufundi na mipango yao waliyopanga kuelekea mchezo wa kesho, na vile vile mchezaji atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake vipi wamejipanga kuelekea mchezo huo. Karibu mwalimu.
Asante. Habari ya mchana waandishi wa habari. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumeamka salama, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari mbali kutoka Geita mpaka jijini Dar es Salaam. Kikubwa Mwenyezi Mungu atutanguliza, tumeweza kufika salama na tumeweza kupata muda wa kupumzika na tumeweza kupata muda wa maandalizi mazuri, na leo tumefanya section yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga Africa katika uwanja wa Chamazi. Kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa maana kwamba tumewaandaa wachezaji kiakili, kisaikolojia na kiutimamu wa mwili, wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunajua tunaenda kucheza mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Tunacheza na timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, imeendelea kuimarika, inaimarika kila mchezo. Lakini sisi kama Geita Gold tuna wachezaji ambao kimsingi wako tayari kwa ajili ya mchezo huo na tuna wachezaji walio bora. Kikubwa ni kwamba tunacheza na timu ambayo pia inatafuta ubingwa, lakini sisi kama Geita Gold pia tunaitafuta nafasi ya top 4, kwa maana kwamba tunahitaji kumaliza katika nafasi zilizo nzuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi nzuri, lakini yote kwa yote sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Karibuni kwa maswali kwa mwalimu. Maswali? Labda mwalimu, unaizungumziaje swala la wachezaji wako wakiwa wanatumia mbinu zaidi kufika katika sehemu ya kumaliza inakuwa ni shida? Vipi kwa kesho, mmejipanga vipi kutatua tatizo hili?
Ya swala la kutumia nafasi nafikiri ni timu ambayo tumejiandaa kuhakikisha kwamba ukiangalia tuna wastani mzuri. Kweli tunatengeneza nafasi nyingi, lakini tunatumia nafasi chache. Na nafikiri ni moja ya timu ambayo kila mchezo tunaocheza tunakuwa na wastani wa kupata magoli. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye swala hilo sisi kama technical bench naamini wachezaji wetu wataendelea kutengeneza utulivu. Basi naamini kwamba nafasi na unapocheza mechi kubwa kama na timu kubwa kama Yanga, basi lazima unapopata nafasi basi uweze kuzitumia. Lakini vile vile kimbinu sisi tumejiandaa hasa ndani ya uwanja, kwa maana kwamba eneo la wachezaji nafikiri kikubwa wachezaji wanatambua na wanajua umuhimu wa mchezo huo. Lakini vile vile mechi ya Yanga na Geita Gold haijawahi kuwa mechi rahisi, lakini naamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Hata Yanga wanajua kwamba wanaenda kukutana na timu iliyo bora katika NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye masuala ya ufundi sisi kama technical tuko vizuri pamoja na wachezaji.
Swali?
Leo kama unaweza kutusaidia kujua kama kuelekea katika mchezo huo kama kuna wachezaji wote ambao huenda wakawa wakamisi labda kwa sababu mbalimbali.
Ya kikubwa kwanza tumesafiri na wachezaji wote tuliosafiri nao, kwa maana kwamba kutoka Geita mpaka jijini Dar es Salaam wachezaji wote mpaka leo tunapoongea wote kikosi chetu kiko kamili kabisa. Hamna mchezaji ambao tumesafiri naye ambaye amepata majeraha wala kuumwa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kesho aweze kuamka salama. Kwa hiyo tumesafiri na wachezaji takriban 22, wote wako kwenye hali nzuri mpaka muda huu tunapoongea sasa hivi.
Swali? Neno lolote mwalimu kwa wapenzi wa Geita Gold, chochote cha kuambia?
Ya kikubwa kwanza tuwaambie tu mashabiki wa Geita Gold chini ya mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Geita, pia mkurugenzi na mwenyekiti wa klabu Mr. Bugomora kwamba nafikiri sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, lakini kikubwa kwamba ni mashabiki kutuombea, lakini vile vile mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support, kwa maana kwamba tunahitaji support yao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waweze kusafiri, naamini wengine wameshafika. Kwa hiyo naamini kwamba Geita ilipo basi na mashabiki wapo. Kwa hiyo kikubwa naamini kwamba sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunawapa furaha na kurudi Geita tukiwa tumepata matokeo mazuri.
Asante mwalimu. Asante mwalimu, mmezungumza kiufundi zaidi. Sasa ni nafasi ya mchezaji Geoffrey Manyasi ambaye ni nahodha wa timu ya Geita Gold. Ni nafasi gani ambayo kesho mtakwenda kuitumia ili kuhakikisha gurudumu lenu linazidi kusogea mbele na sio kushuka chini, wewe pamoja na wachezaji wenzako?
Cha kwanza kwa majina naitwa Geoffrey Manyasi, nahodha wa Geita Gold. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kwa maana kwamba walimu wetu wameweza kutuandaa Vizuri kiakili na kimwili. Hivyo kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kwa sababu maandalizi ya mwisho tumeweza kuyafanya vizuri. Kwa naamini katika mechi ya kesho tutaenda kupambana kadiri ya uwezo wetu, na kwa maana tunahitaji kuweza kupata point. Naona kwa tunaamini kwamba mechi ya kesho inaenda kuwa mechi ngumu, lakini tunaenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri.
Swali kwa captain.
Nahodha, Young Africans imetoka katika mchezo wa kimataifa na imeonekana kufanya vizuri katika baadhi ya michezo ya kimataifa. Kwa hivyo ipo katika utimamu mzuri na ipo katika muda mrefu wa kufanya vizuri. Labda nyinyi na kutoka kwa benchi ufundi mmepewa mbinu gani kuhakikisha kwamba mnaweza mkaweza kubadilisha yale matokeo kama yalivyokuwa katika mchezo wa awali ambao mmefungwa mara mbili?
Ya kwanza tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa na walimu wetu wametuandaa kimbinu katika mantiki kwamba tumeandaliwa vizuri kwa ajili ya kwenda kuwakabili Yanga. Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi ila tunawapa heshima yao kama timu kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kitu kinaenda kujieleza ndani ya pitch. Kwa hiyo tunaamini katika mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri. Naamini na wenyewe wanaamini kwamba sisi ni timu nzuri. Kwa hiyo tunawapa heshima yao, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Ni kitu gani ambacho unawaahidi wana Geita Gold kesho kama zawadi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans?
Cha kwanza mashabiki wetu waendelee kutuombea kwa maana tunazidi kuendelea kuipeperusha nembo ya Geita. Tunaamini katika mechi ya kesho tutaenda kupambana kuweza kupata matokeo mazuri, kuendelea kuwafanya endelee kuwa na furaha.
Asante.